Mwashamu Askofu Henry Mchamungu, Askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Paroko Father Dennis, Paroko msaidizi Father Daniel, mapadri, watawa, waamini wenzangu, vyombo vya habari mliopo hapa, kanisa la Kisinodi, ushirika, shiriki na umisionari, jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Heri ya mwaka mpya. Tunamshukuru Mungu kwa adhimisho la kesha la mwaka mpya. Tunapoendelea kutafakari jinsi Mungu alivyotutendea mambo makuu kwa mwaka wa 2023 pamoja na mengine, tunamshukuru kwamba tuliweza kukamilisha kuezeka upya paa la kanisa letu. Na pia tunashukuru kwanza tumeanza kulipa deni la Mkombozi Benki lililotumika kukamilisha ujenzi wa jengo la Mtakatifu Yosefu. Tunatumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia zawadi ya uhai. Tunaomba maisha yetu yawe zawadi inayofaa kwake. Tunatambua kuwa tupo katika jubilei ya miaka 50 ya jumuiya ndogondogo za Kikristo. Tukitambua nafasi na umuhimu wa jumuiya katika kukuza imani, uinjilishaji, kujenga jamii inayompendeza Mungu, tumeazimia kwamba miaka 50 ijayo iwe na jumuiya ndogondogo za Kristo zilizoimarika zaidi. Jukumu hili ni la kila mbatizwa. Tutakuwa na semina na maadhimisho mbalimbali kwa ajili ya tukio hilo la miaka 50 ya jumuiya ndogondogo za Kikristo. Pia tunatambua kuwa mwaka huu wa 2024 tutakuwa na kongamano la Ekaristi Takatifu katika jimbo letu, ili litakuwa ni la kitaifa. Tunaomba ushiriki wenu katika matukio yote hayo muhimu. Kama Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu tunao mpango mkakati. Huu unaanza mwaka huu, ni wa miaka mitatu, 2024 mpaka 2026. Pamoja na malengo mengine, malengo makubwa katika mkakati huu ni kama ifuatavyo: kuimarisha imani kupitia jumuiya ndogondogo za Kikristo, kuimarisha uongozi wa halmashauri ya walei, kuezeka upya paa la jengo linalotumika kwa hosteli, ukumbi na makazi ya watawa, kuendelea kuboresha shamba letu lililopo Hoyoyo, na mwisho, na sio kwa muhimu lakini ni katika mpango, matengenezo ya kanisa yanayoendelea na kwa njia ya pekee pipe organ. Aidha, mambo yote haya yanahitaji ushiriki wetu kikamilifu kwa hali na mali, kwa kutambua kuwa Jimbo Kuu la Dar es Salaam limetenga mwezi Disemba hadi Mei kwa ajili ya kutegemeza parokia. Tunatumia muda huu kuwaomba kila mmoja, familia, jumuiya, chama cha kitume kujitoa kwa ajili ya kutegemeza parokia yetu ili tuweze kutimiza hayo malengo yetu ambayo tumejiwekea kwa miaka mitatu ijayo. Tunaendelea kushukuru vyombo vya habari, Jugo Media, St. Joseph Cathedral TV, Tumaini Media, Radio Maria, ambao tumeendelea kupata moja kwa moja misa za kila siku na Dominika, semina na matukio muhimu ya kutuimarisha. Tunatoa wito kwa waamini wetu wote wenye mapenzi mema kulike na kusubscribe kwenye linki hizo za kanisa, Jugo Media, St. Joseph Cathedral, TV Tumaini na Radio Maria. Aidha, tunawashukuru wote waliowezesha matukio hayo kuonekana na kusikika. Katika parokia yetu tunao waseminaristi katika ngazi mbalimbali, tuendelee kuombea miito. Tunashukuru pia kwa mwamko wenu Wa kushiriki katika shughuli zote za hapa, za kidekania, za jimbo, zikiwemo hija, semina, mavuno na kadhalika. Tunawashukuru sana. Tunawashukuru pia kwa mwitikio wa kulipa zaka. Ulipaji umerahisishwa kwa kupitia benki au tunayolipa namba ya kanisa kuu. Aidha, utaratibu wa kupokea zaka kila Jumapili na ofisini unaendelea. Wale ambao hawajalipa zaka ya mwaka uliopita, mwaka wa 2023, basi tunawaomba na kuwahimiza mjitahidi kufanya hivyo. Tunashukuru sana kwa ushirikiano na mshikamano kwa shughuli zote, na tuendelee hivyo hivyo katika mwaka tulioanza, huku kwa pamoja tukifanya mengi vizuri na upesi, yote kwa sifa na utukufu wa Mungu. Tunawakumbuka wale ambao ni wapweke, wagonjwa, wazee, na kuwaombea wale wanaouguza na wale wanaotunza wazee. Pia tunawakumbuka marehemu wote. Raha milele wape Bwana, wapumzike kwa amani. Kanisa la Kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Jumuiya ndogondogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Kwa niaba ya halmashauri narudia tena, heri ya mwaka mpya.